Elfu moja moja sabuni hiyo. Sabuni 1000 moja.
Niulize. Nipo mtaani kwetu, kuna jamaa wangu hapa nataka nipige naye story mbili tatu Unyamwezi. Mwanangu unaitwa nani?
Faraja.
Unafanya kazi gani?
Dereva.
Unafanya kazi gani?
Dereva.
Dereva. Ah, unaninong'eneza sasa.
Sio kukunong'oneza na wewe mwanangu.
Wewe dereva, au sio? Ya hili gari au sio?
Hii hapa mwanangu.
Kwa hapo unasubiria abiria.
Hapa nasubiri abiria mwanangu.
Vipi sasa harakati zinaendaje mwanangu?
Fresh mwanangu, tunapambana hivi vya kibishi.
Wote tuegemee huku mwanangu, kamera isimame kule.
Au sio?
Kwa harakati nini mnapambana zinaenda au sio?
Fresh mwanangu.
Nakuona mwenyewe. Lakini nini mambo ya usumbufu vipi? Yaani changamoto unayopitia kwa hamna changamoto.
Hamna changamoto. Hamna mwanangu.
Kwa mfano ikitokea umepata nani tairi imebasti njiani, unajiamini mwenyewe fresh tu.
Fresh kabisa, uhakika mwanangu.
Uhakika hamna changamoto yoyote. Au sio?
Ndio bwana.
Dereva, yaani hizi kumbe hazinaga makondo, sio?
Hizi hamna konda, ni konda mwenyewe, dereva mwenyewe.
Au sio? Vyote unafanya wewe.
Mimi mwenyewe.
Kwa mfano kutoka hii gari inafika wapi? Hadi Mbalizi pale.
Mbalizi pale pale.
Nauli shilingi ngapi?
5,000.
5,000. Kwa hapa yani mimi sielewi utaratibu wenu hapa ulivyokaa. Yaani naona hii imefunguliwa, hii imefunguliwa, sasa sielewi.
Kwa hiyo inapakia hiyo alafu ndo zinaenda kifoleni.
Ah, kwa maana hiyo wewe upo katikati, lakini ya nyuma yako yenyewe ndo umeikuta.
Ndio.
Na hii umeikuta.
Kwa aliyetangulia kufika ndo anatangulia kupakia huyo.
Kwa hiyo labda ikatokea gari imezingua njiani haitembei, kuna utaratibu wowote wa kuwa abiria
Nafaulisha, naita gari nyingine na wabeba.
bila usumbufu wowote?
Bila usumbufu wowote.
Ah, basi hapo vizuri mwana.
Mwanangu.
Umesema unaitwa nani?
Faraja.
Faraja. Maana nipo na Faraja napiga naye story na hatuishii hapa, bado napiga naye story. Nataka kujua mengi kuhusu mambo ya udereva nini. Vipi barabara haizingui?
Hamna, barabara iko fresh mwanangu.
Ipo fresh kabisa.
Iko fresh kabisa.
Au sio?
Ndio bwana.
Gari ya bosi au bosi mwenyewe?
Hamna gari ya bosi.
Ya bosi. Ah, kwa siku nini sitaki kujua kwamba kwa siku au nataka nijue.
Hamna.
Nataka nijue kwamba kwa siku shilingi ngapi. Ila maokoto hata kabla hujalipwa ya mshahara si maokoto au mmepeana nini sheria kwamba
Nani ni mshahara mwanangu.
aenda na kulipa kwa mshahara. Yaani ile ya siku labda nikuulize kitu lakini najua bosi wako akiona asione anajua yeye, sio au sio?
Ndio.
Vipi? Kwa mfano imetokea bana bosi wako amesema uletage kwa siku, uletage tuseme 50,000 kwa siku.
Ndio.
Alafu ukatokea umepata hata 200,000. Imewahi kukupata hiyo?
Inatokeaga.
Ah, inatokea. Alafu ikatokea bosi wako amekwambia bwana unataka 50,000, alafu wewe kwa siku ukaingiza hata 30,000. Hiyo inakaaje?
Hapo ni maelewano tu.
Ni maelewano.
Ni maelewano tu.
Kwa bosi wako wewe azingue. Yaani vyovyote vile kitakavyowezekana.
Singue. Ni maelewano tu na bosi.
Ah, hapo sawa. Nipo na mwanangu hapa, kumbe yupo vizuri na bosi wake, anafanya naye kazi vizuri, hamna changamoto yoyote. Kama mnavyoona zote hizi gari zinasubiri abiria kwenda mjini. Kwa hiyo ukifika mjini kule ukimkuta mwenzio unapaki pembeni kwanza. Atoke na ndo unaingia.
Atoke ndo nafuata sasa.
Ah. Kumbe basi vizuri kama ndo hivyo.
Ndio bwana.
Mimi nikajua labda mnaenda tu kama hivi, sielewi bodaboda umewahi kujua picha wao wanavyofanya wao?
Boda boda hapana, sijajua.
Yaani wanaenda kifoleni.
Nao si wana wale tu utakavyoitwa ndo unaenda unabeba abiria.
Ah, ila tofauti na nyinyi.
Tofauti na sisi.
Basi nyie waungwana, si unajua ile sio ya kugombana ile mwanangu alikuwa abiria yangu.
Ndio. Sio kugombana. Boda boda ukiitwa wewe ndo unayeenda. Ndio unavyojua hivyo.
Kwa hiyo issue yake ni udereva tu, hakuna mambo mengine nini.
Hamna. Mimi kazi yangu ndio hiyo dereva.
Umesema unaitwa nani jina?
Faraja.
Bana, nipo na Faraja mwenyewe napiga naye story. Nikiwa naendelea naye kupiga story, usisahau kumtafuta PizzaBoy Casual, wewe anakuuzia nguo kali za kike. Wewe ukienda pale unapata nguo kali sana. Yupo da mtaa, yupo da kali yako, mpigie kwenye namba hizo hapo chini, utakuwa umetisha kinoma noma. Eh bana, mimi naomba nikuache mwanangu.
Haina noma mwanangu.
Wanyamwezi.
Wewe umetokea wapi sasa?
Fle, mimi nipo maeneo ndio mtaani kwetu hapa.
Kwa hapo unazitupia wapi labda?
Ah, unataka ujue unatumia simu kubwa? Simu kubwa iko hapo.
Hiyo.
Una bando lakini.
Lipo.
Una bando uone. Nani bana, nataka ni subscribe channel yetu ili kawage rahisi kupata hiki kitu, sio?
Ndio mwanangu. Hapa niingia wapi?
YouTube.
Andika hapa. Andika K, andika K, W, yani tuseme Kwalunga.
KW
Andika Kwalunga. Kwa ya
kwa Lu
kwa Lunga. Lunga hii hapa.
Kwalunga Media.
Nileta mwenyewe. Kwani wewe mtaa gani upo? Yaani ulikozaliwa?
Mimi nimezaliwa ng'ambo hapo Mbagala.
Ai, Mbagala. Ila sijaifika, natamani kufika.
Nimezaliwa hapo ng'ambo hapo. Mwana.
Kwa hiyo na subscribe hii channel, kisha subscribe unagusa notification unaiwasha. Ukishaiwasha hizi ndio video zetu. Japokuwa tulikuwa tumesimama kidogo.
Aha.
Yani kuna changamoto ilitokea. Nadhani hapa nifanye kitu kimoja.
Usogeze mbele.
Kwa hizo ndo kazi zetu tulizofanya. Ukitulia nini utazicheki.
Aha. Sawa sawa.
Hii video yako muda sio mrefu. Pia nichukue namba yako ya WhatsApp. Si unatumia WhatsApp?
Ndio.
Nitajie namba.
0769.
0769 namba. Takutumia link WhatsApp.
Haina noma.
Video ikisha kuwa tayari ni Unyamwezi.
Haya poa mwanangu.
Haya mwanangu Faraja. Haya. Bana mimi ndo nasepa hivi. Usisahau kumtafuta PizzaBoy Casual Wear, anakuuzia nguo za kike nzuri kabisa. Kama unataka mpenzi wako apendeze, enjoy nini msimu huu wa sikukuu. Na pia ana ofa, bonge la ofa la nguo kali, yani anapunguza. Ukienda pale kwa PizzaBoy Casual Wear, yupo Kariakoo, unapata bei, unapata nguo kwa bei che kabisa. Unyamwezi. Kama wewe ndo unakuja mara ya kwanza kuingia kwenye hizi video zetu, hii channel, subscribe hii channel, pia usisahau kulike, kucomment. Bana bumba.